Mungu ameruhusu nchi hii iwe na amani. Ndiyo maana ametupatia viongozi majasiri tena wenye upendo. Kabla tuendelee sana, mjue serikali iko hapa. Ukishaona mahali kuna mheshimiwa diwani, nimesikia kuna katibu tawala. Bwana Yesu asifiwe. Manake nchi iko hapa. Hebu tumpigie makofi Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia popote alipo, piga makofi kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nimkaribishe Mheshimiwa Sabaya. Mheshimiwa Sabaya, ukifika hapa wewe utaita kipenzi chako. Sawa? Tumeelewana Mheshimiwa? Ehe. Alafu kisha ita kipenzi chako utajua wewe, maana una muda sasa, utaongea mpaka pale akili yako ikukwambia basi ndio mimi nitasimama, alafu nitaongea yale ambayo Mungu ananiambia, maana yako hapa na yananichemuka. Ninavumilia kwa sababu Mungu ameniambia nisubiri useme. Sawa? Na nitayasema yako mazuri ambayo Mungu ameamua. Sawa? Na wengine wako tu huko, wewe tu elewe tu anga imebadilika saa hii ni anga ya kinabii na ushuhuda. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen.
Amen.
Haleluya, amen.
Amen. Haleluya, amen.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Yesu ni Bwana wetu.
Amen. Haleluya, amen.
Haleluya, amen.
Amen.
Haleluya, amen.
Amen.
Haleluya, amen.
Amen. Haleluya, amen.
Piga makofi.
Amen.
Piga makofi.
Amen.
Piga makofi yako.
Amen. Haleluya, amen.
Haleluya, amen.
Amen.
Haleluya, amen.
Amen.
Haleluya, amen.
Amen. Haleluya, amen. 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 Haleluya, amen.
Mabibi na mabwana, kama vile askofu alisema kwamba tuko hapa kwa sababu tunamshukuru Mungu pamoja na Mheshimiwa Sabaya ambaye yeye ndio anaelewa hasa Mungu amemtoa wapi, Mungu ametenda nini. Amen. Ninaomba tumsikilize kwa umakini. Pa kujifunza tujifunze, na nikupe uhuru Mheshimiwa, uwe na amani. Relax, uko katika nyumba ya Bwana, mahali ambapo Mungu ameruhusu usimame leo. Ziko nyumba nyingi za ibada, lakini Mungu amepachagua hapa leo pao ni mahali pake pa kusemea yale ambayo ameyatenda kwako. Najua wako wachungaji wengi, wako watu wengi ambao wamehusika kukuombea, kukutia moyo kwa namna moja ama nyingine, lakini Mungu ameruhusu leo usimame kwenye hii madhabahu. Hili sio jukwaa, hii ni madhabahu. Na kwa namna hiyo uwe huru, usiyafiche yale ambayo moyo wako unatamani kuyasema, maana yamkini siku hii inaweza ijirudie ukiwa uko kwenye majukwaa. Nikuruhusu useme yale ambayo Mungu ameyatenda kwako na uwe na amani. Mke wake shujaa, hebu mpigie makofi huyu mama. Mimi nitasema mengine baadaye, sawa? Nimruhusu. 1, 2, 3. Piga makofi, tunamleta Mheshimiwa Lengai Ole Sabaya. Karibu.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama, oh, hakuna Mungu kama wewe,
Ha, Mungu wewe, hakuna Mungu kama wewe,
hakuna hakuna mwenye nguvu kama Yawe,
hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
hakuna kama wewe, Mungu kama hakuna
Bwana Yesu asifiwe sana sana sana.
Naomba tukae.
Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yangu nilikuwa siku zote namuomba Mungu, nasema hivi, kuna siku nitaenda kanisani niseme Mungu ninakushukuru. Siku zote nilikuwa nawaza hivyo, lakini leo imekuwa ni siku ya kipekee sana kwetu, siku ambayo iko very emotional. Yaani kama hujawahi kupata shida hapa duniani huwezi kuelewa, lakini sidhani kama kuna mtu ambaye hajawahi kupata shida. Kuna ile shida uliyoipata ukasema Mungu ni mimi, basi ni sisi. Lakini niwaambie tu neno moja, wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni, hawatatikisika milele. Niwaambie tu, ukiwa na jambo lolote hapa chini ya jua, lolote, hata kama unaliona dogoje, sema naomba nipe neema yako Mwenyezi Mungu. Ukiwa na neema ya Mungu hupungukiwi na chochote. Unaweza ukaona leo nitalala njaa, lakini ikafika saa 12 jioni hutajua kilikotokea, lakini ni neema ya Mungu. Siku zote za maisha yako omba Mungu, neema ya Mungu ikue na wewe kama sisi ambavyo neema ya Mungu ilikuwa na sisi. Nawashukuru sana sana kwa kuwa pamoja na sisi siku ya leo. Mungu awabariki sana. Naitwa Jessica Thomas Nassari, ni mke wake Lengai Sabaya, baba ambaye ana imani sana. If faith was a person, ningemtoa huyu baba akuwe yeye ndo mkiulizwa nini maana ya imani, awe Lengai. Lengai ana imani sana na Mungu. Muwe na imani, msitetereke. Ukiwa na jambo lako hata liwe gumu kiasi gani, jua ikiwa giza sana, asubuhi inakuwa inakaribia. Mungu awabariki.
Kwa ruhusa yako Mchungaji Kalinga, naomba, nilikuwa na watu wengine jela, ninawaomba, tulishtakiwa nao na nipo nao hapa, naomba waniruhusu wapande hapa ili nikishuhudia ukuu wa Mungu wawepo, iwe ni ushuhuda wetu wote. Enoch Togolani. Enoch huyo alikaa mwaka mmoja kamili. Mchungaji, sasa kupanda hapa ni mpaka ruhusa yako. Sijui ni wanaruhusiwa. Enoch, umeruhusiwa kuja. Sylvester Nyegu na John Odemba. Mchungaji huyu Sylvester Nyegu na watu wa Mungu alikuwa ni msaidizi wangu nikiwa mkuu wa wilaya ya Hai, na tulishtakiwa naye kwa kila kosa, mashtaka yote matatu alikuwepo. Huyu ni Enoch Togolani na huyu ni John Odemba. Ni mchungaji, kwa ruhusa yako nikiwa jela nilikutana na mtu mwingine ambaye tulikuwa tunaomba sana pamoja na kusali. Ni mchungaji naye alikuwa jela. Naomba Kwa wale ambao walikuwa na mimi, kwa niaba yao nimkaribishe Enoch aseme maneno mawili matatu, alafu huyu mchungaji na mimi nitamalizia. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa nafasi ya leo ambayo ametupatia kusimama kwenye madhabahu hii kwa jambo moja tu. Kikubwa sana kilichotuleta hapa ni kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu aliyotutendea katika maisha yetu. Wakati tunakutana na changamoto hii, tulipata hofu kubwa sana sana, tukakata tamaa, tukaona basi tumeisha. Lakini tulivyofika mle ndani, baada ya siku kama mbili hivi au tatu, mheshimiwa alituita, akatucheka sana sana, na akaniambia, mbona mimi nakufahamu wewe ni mtu wa imani, unaogopa, unatetemeka. Kwa hiyo akanicheka sana, akaniambia sisi tunaye Mungu. Amen. Tangu siku hiyo nilipata ujasiri mkubwa sana. Na tulipokuwa mle ndani, sisi tulichagua tu jambo moja, kwamba Mungu awe kila kitu katika maisha yetu. Na baada ya kuamua siku hiyo kwamba Mungu awe kila kitu katika maisha yetu, tuliishi maisha ya raha sana. Hatukuwa na mashaka, hatukupungukiwa, hatukuteseka. Tulikuwa tu tunaona kama kuna mahali tuko tumeenda kupumzika. Na tulikuwa tumechagua wimbo mmoja ambao kila wakati tulikuwa tukiwimba. Naomba tu tutaimba fungu moja na chorus yake, alafu tutaishia hapo. Nina haja nawe
kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu,
Yesu,
Yesu nakuhitaji
vivyo
kila saa,
niwezeshe Mwokozi na kujia. Mwanzoni nilisema tumekuja kumshukuru Mungu, lakini kwa namna nyingine pia tuishukuru sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imeweka mifumo imara, mifumo thabiti, hasa mfumo wa mahakama. Kwa kweli binafsi nakuwa nauombea Mungu sana, kwa sababu wao wanasimama na haki, haki, haki mpaka mwisho, haki. Na hivi tunavyoongea leo tuko kwenye madhabahu hii takatifu tukimshukuru Mungu sana kwamba tuko mtaani tukiwa watu huru, tunaendelea kumshukuru Mungu na kumshangilia. Asante sana.
Amen. Nendeni.
Bwana Yesu asifiwe. Kipekee kabisa ni mshukuru kwanza mchungaji kiongozi ambaye ametupa kufika mahali hapa au kutupokea. Nibarikiwe pia na jopo la maskofu na wachungaji pamoja na viongozi wa serikali. Nimefurahi pia kumuona rafiki yangu pale Yohana Sento. Mungu akubariki sana, umeonyesha upendo wa pekee kwa kijana wetu. Nipende kusema hivi, watu wameongea mengi, hata mimi nimekuwa sehemu ya kuwa kule gerezani wakati kijana wetu au nimesema, sikia mzee unasema ni kijana wako.
Kule gerezani aliniomba, alinifuata akaniambia, nimesikia huduma yako, nimesikia maneno yako unapohubiri huku ndani, ninaomba uwe mchungaji wangu gerezani. Kwa hiyo tumekuwa tunaomba Mungu kule, tunatiana moyo. Na siku moja wakati tunaomba Mungu, nafikiri wewe hujui nini maana ya gerezani au kuwa mfungwa. Mimi nimeishi. Huyu anajua nini maana ya ufungwa. Ulikuwa DC, lakini usingejua hicho ambacho nini maana ya mfungwa. Lakini mimi nimeishi. Lakini kule watu wanamhitaji Mungu ili waweze kukutana na uso wa Bwana, ili waweze kupokea faraja. Nakumbuka siku moja wakati tunaongea pale na Lengai, mke wake alikuja anasikia maumivu kabisa. Nikamwambia Jessica, huyu Lengai aliyeingia akitoka atakuwa sio huyu, atakuwa mwingine kabisa. Atakuwa mwingine kabisa. Na tulikuwa tunalala, tunaomba, tunalala chini saa nyingine, tunalala mahali tunaomba Mungu. Siku moja nikamwambia, mimi ni mchungaji, lakini pia ni mwalimu, lakini kwenye suala la unabii ninakuwaga makini sana. Siku moja tunaomba, nikamwambia Lengai, chukua daftari na kalamu, andika. Andika haya ninayokuambia, atakuwa shahidi. Lakini alichokiandika na alichokiweka, ameniambia mpaka sasa hivi anacho. Lakini kesho yake akaja kuchukuliwa akapelekwa Moshi kwa ajili ya taratibu za kuanza kutoka. Mpigie Yesu makofi. Kwa hiyo maombi yanapasua milima. Kuna kitu ambacho hamjakisema hapa au hamjakisikia kuhusu Lengai. Nimekaa kule gerezani nikamwambia, hivi wewe ni nani? Akaniambia mimi professional, nimesomea masuala ya sayansi. Masuala ya sayansi. Lakini akiwa kule ndani mwaka mmoja na miezi 10, amesaidia watu kutoka kabisa. Anawaandikia rufaa. Anawasaidia free of charge. Unakuta mtu anatoka analia kabisa, anasikia maumivu. Kuna watu wanateseka. Lakini alifanya ile huduma kule kuwasaidia. Mpaka siku moja Jaji Guhai alikuja akasema, nasikia kuna kijana wetu Sabaya anawasaidia watu kutoka. Mtumieni ili muweze, kama mmezulumiwa kwa vyovyote vile whatever, lakini mtumieni. Nilimsikia jaji akizungumza, Jaji Guhai akisema kabisa. Lakini nataka nikwambie, ulienda kule kwa makusudi ya Mungu ili uwasaidie pia na wale ambao wanateseka. Wanateseka. Nimshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, daktari. Kuna kitu watu hawajakizungumza hapa. Amefanya uboreshaji wa haki za watu. Mimi naamini kuna vyombo vya habari hapa, lakini salamu zangu ziende kwa mama yetu. Kwenye uongozi wake kumekuwa na uboreshaji. Mlundikano wa watu magerezani umepungua. Kwa nini? Kwa sababu watu waliowachagua majaji, kesi zikienda kwao wanafumua kile ambacho kimeleta utatanishi huku chini. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia pongezi zangu ziende kwa mke wa Jessica. Huyu bwana amekaa gerezani wiki 92. Wiki 92. Lakini siku moja Lengai ananifuata ananiambia twende tukamsalimie. Hata mama yake alipokuwa anakuja alikuwa ananiambia twende tukamsalimie mama. Ananiambia twende ukamsalimie mke wangu amekuja. Siku moja nikamuuliza, kwa nini unampenda sana mke wako? Lengai ana tabia ya kucheka. Akanambia huyu dada amenifaa. Kwa nini? Akanambia wiki zote alizokaa jela lazima aje akaripoti kumuona mume wake. Pigie Yesu makofi. Fikiri ni ujasiri wa jinsi gani, wiki 92, mwaka mmoja na miezi 10. Lakini yule mama anakwenda kila siku Kisongo, anakwenda Moshi, anakwenda wapi kumfuata mume wake. Kule kuna watu ambao wamekaa, wanaume wamefungwa, wametelekezwa na wake zao. Wakina mama mnisamee, msije mkanipiga mawe hapa. Wametelekezwa. Leo ni kushukuru, lakini pia tunafundisha. Usimwache mume wako kule ukasema ya kwamba ndio umekuwa huru. Hautakuwa huru milele yako yote. Mfuate mume wako kule, umtie moyo kama jinsi ambavyo Jessica alimtia moyo Lengai. Mpigie Yesu makofi jamani. Mpigie Yesu makofi jamani. Leo ni siku ya kushukuru, Lakini napenda kusema ya kwamba tunashukuru pia kwamba mama pale na mama Lengai wamekuwa msaada mkubwa sana wa kuweza kumtia moyo.
Neno langu la shukrani liko kwenye kitabu cha Isaya 12. Isaya sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza. Na katika siku hiyo utasema, na kwa kuwa ni neno langu nitajisemea mimi, na katika siku hiyo ya leo nitasema, ninakushukuru wewe kwa kuwa ijapokuwa ulikasirika, hasira yako iligeukia mbali, nawe Mungu umenifariji moyo. Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, nitatumaini wala sintaogopa, maana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Basi kwa furaha nitateka maji katika visima vya wokovu. Na katika siku hiyo ninasema, ninamshukuru Bwana na ninaliitia jina lake, na leo ninayatangaza matendo yake kati ya mataifa. Mwimbeni Bwana kwa kuwa ametenda makuu, na yajulikane haya dunia yote. Paza sauti na piga kelele, mwenyeji wa Sayuni, maana mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yao. Bwana Yesu asifiwe. Ninamtambulisha Roho Mtakatifu katika ibada hii, ametuzunguka na yeye tumpigie makofi mengi ya shangwe. Na wengine marafiki zangu wameshatambulishwa, nianze kumshukuru sana Mungu kwa unyenyekevu. Sina maneno ya kutosha ya kumwambia Mungu ninakushukuru. Lakini leo mbele zake katika madhabahu hii namwambia kama si Mungu, Israeli na iseme sasa. Leo dunia yote na ijue ya kwamba Mungu ndo amefanya kwa kunipendelea. Si kwa akili zangu, si kwa uwezo wangu. Mungu ndo amefanya kwa ajili ya utukufu wake, na nimesimama kwenye madhabahu yake na kumwambia Mungu uhimidiwe milele na milele. Ninazipeleka salamu zangu kwa familia yangu. Wanawakilishwa na mama yangu. Mama yangu ametambulishwa na Jessica mke wangu na dada yangu Neema na familia yake, pamoja na wengine. Nilifika mahali watu kule jela wanakuja kuniona 248 kwa siku moja. Ni upendo wa ajabu na kutisha, nasema Mungu awalipe maradufu. Mama, siku ulikuja jela ukaniambia baba yako na mama yako wanaweza wakakuacha, lakini kumbuka, ukaniletea Biblia ndogo yenye zipu, ukaniambia anaweza kukuacha lakini Mungu atakuacha. Mama, ninajua ulipokuwa unapitia, najua maumivu yako. Mungu akubariki sana. Mchungaji baba tulitakiwa kuwa naye hapa asubuhi, nimeongea naye kwenye simu, bahati mbaya alikuwa kwenye sherehe ya maadhimisho ya CCM kimkoa, yuko Monduli, na anawapa salamu zenu, zipokee salamu za mzee Sabaya kwa unyenyekevu wote. Ninamshukuru sana Jessica. Ninamshukuru sana mama. Ninajua mlivyopiga miguu kuja na kurudi, miguu yenu, mawazo yenu mkiwa mmefadhaika. Hata wakati mwingine nikiwa nawaambia itaisha, hamuamini. Mungu alikuwa ananipitisha kama mama ulivyosema, kwa sababu Mungu alisema kama nisingeweza nisingepita. Nimliweza, ndo maana akachagua nipite na kushinda kwa ajili ya utukufu wake. Mchapieni Mungu makofi mengi. Jessica, wewe ni mfano. Umenipa sababu elfu za kuwaheshimu wakina mama na wasichana. Lakini ni kuwaheshimu tu, huyu ndo mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hata huko Mungu amenibadilisha, nimebaki na huyu mke wangu mwema. Umenipa nafasi ya kujua ya kwamba hata dunia igeuzwe mara ngapi. Alikuwa ananihadisia namna ambavyo nilipofungwa ikachorwa katuni kwamba nitatoka nikiwa mzee natembea na mkongojo. Lakini Mungu wa wanadamu akipanga, sauti ya Mungu ndo sauti ya mwisho. Mungu akubariki sana Jessica.
Mungu akubariki sana mama yangu. Mama, Mungu akulinde na akutunze daima. Nguvu zako zisipungue, uendelee kwenda juu kama tai. Sasa hivi unapopiga magoti kuomba, Mungu aseme namlipa huyu mama maradufu kwa sababu ya yote aliyopitia. Dada, Mungu akubariki sana. Saa nyingine niko jela unanifokea, mbona siombi, lakini nimemwachia Mungu. Mungu akubariki sana dada yangu. Mungu ambariki sana. Mchungaji Askofu Langasi, nimesimama hapa baada ya kuachiwa huru kifungo cha miaka 30. In fact 90. Nilifungwa miaka 30, 30, 30, 90, lakini inaenda kwa pamoja. Kwa hiyo siku moja inahesabu siku tatu. Nilikuwa na timu ya mawakili waliokuwa wananitetea mahakamani wakiongozwa na Moses Mauna. Mungu alikuwa anawatumia. Naomba Moses Mauna yuko Dar es Salaam, naomba waliopo wasimame. Fridolin Gwemelo, naomba usimame. Jamani, mpigieni sana makofi huyu mtu. Fauzia Mustafa Akonai, naomba usimame. Mpigieni sana makofi huyu mtu. Pamoja na kule Moshi wakati fulani Emmanuel Ngaiza, naomba usimame. Pigieni makofi. Mebaki yeye na Sylvester. Watu wote walifika mahali wakawatisha kuambia mwacheni huyu afai, amepotea. Nafikiri nguvu za Mungu zikasema sauti yenu haitoshi, wao wakaamua kuendelea na mimi. Mungu awabariki na awalipe maradufu. Leo nimesimama hapa kusema Mungu amenitendea mambo makubwa na ametumia wanadamu. Nilipoenda jela mara ya kwanza tarehe 4 mwezi wa 6, na mnisikilize vizuri, kulikuwa maabusu peke yake 1411. Mwezi wa 6 tarehe 4 2021. Rais wa nchi Mama Samia akaweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba msongamano unaondoka, na akawasamehe wengine na akawakimbiza jeshi la polisi na akaondoa ubambikizaji. Nimetoka jela kuna watu 180 mahabusu. Ukishindwa kumshukuru jirani yako aliyokutendea wema, hata Mungu anaona shukrani unayompa ni unafiki. Ninamshukuru sana Rais wa nchi hii Mama Samia Suluhu Hassan. Kupitia ibada hii huyo mama ajue kwamba kuna watu hawana smartphone wametoka jela kwa kauli yake. Ajue kuna watu wako vijijini waliandikiwa kunyongwa hadi kufa, waliandikiwa miaka 30, na kama si kauli yake paka leo wangekuwa jela. Nataka huyo mama popote ajue ya kwamba vita yoyote anayopigana nayo huko alipo, wako watu ambao hawana hizo simu za mikononi za kupiga kelele, lakini wanapiga magoti wanamwombea mama uendelee kuishi daima. Hata mimi niwaambie leo, kupitia hayo niliyopitia, kama si Mungu kutumika na kumtumia rais wa nchi, si ajabu nisingekuwa nimesimama hapa leo. Mjue ya kwamba tuna rais wa aina yake na Mungu amemtumia kuleta haki na usawa. Mwenye haki anapata haki yake na aliyedhulumu anapata pia haki yake. Muombeeni na Mungu ambariki sana. Jambo la mwisho natangaza kwenye madhabahu hii. Natangaza kwenye madhabahu hii. Maneno mengi yalizungumzwa. Watu wengi wakadhani pengine nimewakosea. Watu wengi wengine ambao hata siwafahamu nao wakanunua yale maneno wakisema Sabaya ni mbaya. Wakatengeneza cheni kubwa kwa kadiri wanavyoiweza. Nimesimama kwenye madhabahu na kusema kama kuna mtu yeyote nimemkosea na kwa moyo wake wote anajua nilimkosea yeye, mbele za Mungu namuomba anisamehe. Na mimi nasema mbele ya Mungu anaishi hapa, kama kuna mtu yeyote anadhani alinikosea, Iwe shahidi, iwe kutengeneza kesi yoyote, iwe alinisingizia, iwe alinisemea uongo, popote nimesema leo kwa kibali cha Mungu nimemsamehe. Na ijulikane leo ya kwamba Mungu wa madhabahu hii amenipatanisha mimi na hao watesi wangu. Kama wataendeleza vita, na iache hiyo vita ipigane, hii madhabahu ipigane yenyewe. Nimenyanyua mikono juu ya kwamba sintapigana na mtu, sintagombana na mtu, nimesamehe kila mtu, lakini atakayeendeleza vita yoyote ya uongo ya kunisingizia, ninaiacha hiyo vita apigane na Mungu wa madhabahu hii. Ninamshukuru sana Mungu. Ninawashukuru sana walioniombea bila hesabu. Ninamshukuru tena sana Mama Samia Suluhu Hassan. Ninawashukuru sana majaji waliotenda haki bila wakati mwingine kwa kuzongwa zongwa. Thawabu yenu mtaipata kwa Mungu mwenye haki. Huyo Mungu aliyenihurumia na akawatendee na ninyi maradufu. Akawasaidie watoto wenu na familia zenu. Si kuwatoa kwenye vifungo vya jela, awatoe kwenye vifungo vya umasikini na utasa wa kila aina. Mungu awaletee upendeleo juu yake kwa jina la Yesu. Mchungaji Kalinga, ninakushukuru sana kunipa nafasi ya kutoa shukrani. Nakushukuru wewe na mama mchungaji. Mimi nilikusikiliza kwenye redio mara moja, kesho yake asubuhi nikaja hapa. Umeniambia mambo mengi ambayo yametokea. Leo nilikuambia siku moja kwamba mimi nitajibu kwenye madhabahu hii ya huyu Mungu. Na leo niwaambie, hakuna cha uganga katika taifa hili, hakuna cha uchawi, hakuna cha usihiri, hakuna cha utaalamu wa Wakaldayo, lakini yuko Mungu ambaye anabadilisha mambo saa yoyote. Huyo Mungu nimekutana naye jela, huyo Mungu nimekutana naye hapa, amenifundisha. Maana kule jela, nakuomba ukae mchungaji, maana kule jela kushoto ni ukuta, kulia ni ukuta, nyuma ni ukuta, mbele ni ukuta. Sehemu peke yake unaweza kuangalia mbali ni juu, ishara ya kwamba ukiwa kule atakayekutoa ni Mungu peke yake. Nimekutana naye uso kwa uso na amenitendea maajabu. Ushuhuda huu si wangu. Ushuhuda huu ni kwenu, ni kwa viongozi wenzangu, watumishi wa serikali, wabunge, ninyi waheshimiwa madiwani, mjue ya kwamba waganga wameshafeli, lakini yuko Mungu wa taifa hili anayotenda kazi. Tunasema asante, nasema Bwana, nasema asante, ewe Mungu wa ninasema
Asante.
Bwana, nasema
Asante.
Yehova, nasema asante, ewe Mungu wa oh, hakuna
Mungu kama wewe,
Bwana, hakuna Mungu
kama wewe,
tena, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wa Bwana, wewe ni
Alfa na Omega,
Bwana, wewe ni
Alfa na Omega,
tena wewe ni Alfa na Omega, wewe Mungu wa oh, nasema
Asante.
Bwana, nasema
Asante.
oh, nasema
Asante.
asante, ewe Mungu wangu. Mheshimiwa Pastor Kalinga, ninaomba kumtambulisha kwenu baba mkwe wangu Mzee Thomas Nassari.
Kwamba tu mzee usimame hapa hapa, sogea kidogo hatua moja tu. Mchungaji, nilipokuwa jela huyu mzee walimfuata na mama wakamwambia, mtoto wako ameolewa na jambazi, amepotea, achana naye. Yeye akasema atakachoamua ameamua. Kumbe nikaja kugundua Mungu ndo alikuwa anasukuma hayo maneno ndani yake. Mzee, Mungu akubariki sana. Kufikia hapo mchungaji, mimi nakushukuru sana na washukuru wote walioruhusu nitoe sadaka hii ya shukrani, lakini ninaomba kanisa zima mnisindikize kutoa sadaka hiyo ya shukrani, kwa kuwa unaposhukuru pia Mungu ndo anafungua na milango yako mwenyewe. Kwa sababu mchungaji, nilikuwa nasema mara zote, siku Ayubu alipoombea uteka wa marafiki zake, siku hiyo Mungu ndo alimfungua yeye. Kwa hiyo naomba mnisindikize kwenye sadaka ya shukrani na washukuru wote kwa kuja, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Katika Zaburi ya 50 Biblia inasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa sadaka. Mheshimiwa Lengai pamoja na familia, sadaka yenu kama mchungaji Kalinga alivyosema ni agano lenu na Mungu, lakini pia ni ukumbusho kwa Mungu kwamba bado mnamhitaji. Maana Biblia katika Yeremia 33:3 anasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kiwango chako cha imani ni kiwango cha vita unavyopigana. Kwa hiyo vita ukipigana vikubwa ndivyo na kiwango chako cha imani kilivyo. Maana Mungu hakupi vita vidogo kama imani yako ni kubwa. Na ndio maana mwinjili Yohana katika 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu wewe uliupenda ulimwengu hata ukamtoa mwanao pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Wewe ni Mungu wa ajabu ambaye unapendezwa yule aliyegafilika, yule aliyeanguka anapoinuka tena na kurudi madhabahuni pako.
Yes.
Nina hakika hata malaika zako mbinguni wanafurahi na kushangilia.
Amen.
Bwana Yesu, sadaka hii inapotolewa ni sehemu ndogo sana ya kile ambacho umewabariki nacho watoto wako, lakini wanaleta kama alama. Bwana Yesu, tunaomba madhabahu yako hii, tunaomba mbingu zako zipokee sadaka hii, yakafanyike kuwa manukato mazuri mbele zako, kama sadaka ya Kornelio ilivyonena mbele zako, na sadaka ya wajoli wako na watoto wako ikanene mbele zako siku zote. Wape miguu mepesi, wape uharaka wa kuinuka na kuisikia sauti yako na kutenda kama unavyosema nao. Tunawafunika damuni mwako, tunawafunika adui, tunamrudisha langoni kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maneno yote yale ya laana, maneno ya kuharibu, Bwana Yesu tunayageuza yafanyike kuwa baraka, kwa sababu hakika Mungu unayembariki amebarikiwa milele.
Amen.
Na Bwana Yesu, maadamu mtumishi wako amekimbilia kwako ili asiaibike, na umesema asiaibike milele, Bwana Yesu mtakabali pamoja na sadaka zake zote. Kwa utukufu wa jina lako, amen.
Amen.
Naomba mama pia naye apige magoti. Naomba wachungaji msoge, nahitaji mikono yenu. Naomba weka mkono kwa yule ambaye atakuwa yuko karibu nawe. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe baraka zake. Ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asante. Basi sasa mnaweza kunyanyuka na sadaka yenu. Alafu baba mchungaji ataelekeza mahali pa kuweka sadaka hiyo. Baba mchungaji Kalinga, karibu.
Asante. Weka tu pale. Ya pale.
Wachungaji, tunaweza kurudi.
Wengine mnaweza weka, kuna kikapu pale, wengine unaweza kuweka pale. Na wale ambao wako nyuma, wakati hao wanapungua, basi na wewe unaweza kuja mbele ili kwamba uweze kutoa sadaka yako.
Mimi nitamtolea Bwana.